Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Jembe One ambaye alikuwa ni mume wa Esma Platnumz, kuna video bana nimeweza kuinyaka kupitia mitandao ya kijamii ambapo kimeonyesha akiwa na mtoto fulani hivi amazing, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Sasa ukitizama vizuri ni kwamba huyu Jembe One alikuwa yupo na bebe mwingine, au sio bwana? Lakini pia wako katika huba zito. The way jinsi unavyoona, unaona kabisa kwamba watu hawa wapo kwenye mahusiano, au sio? Na huyu Jembe One ni mume wa Esma Platnumz, yani ni mume wake Esma Platnumz. Katika hii video nikitazama vizuri namuona the way jinsi ambavyo anampetipeti huyu mwanadada, lakini pia tunaona kwa upande mmoja ama mwingine ni kwamba wapo katika mahaba mazito. Sasa kumbuka wengi tunafahamu huyu jamaa ni shemeji yake Diamond Platnumz, afu then sasa hivi tunaona yupo na mtu mwingine, kitu ambacho kimeweza kuleta changamoto. Sasa anyway, watu wamezungumziaje kuhusiana na hii video ikimwonyesha Jembe One pamoja na huyu mwanadada? Mmoja akasema mke mkaweka na nyimbo yangu ikiwasindikiza. Mwingine akasema hii wiki imeanza vibaya. Mwingine akasema kwamba kasema alilewa, sio mambo yake. Of course Jembe One yeye mwenyewe alizungumza kwamba alilewa, yani sio vitu vyake kabisa, ni kwamba pombe siku zote ni mwanaharamu. Unaweza ukanywa pombe then ukapitiliza ukafanya vitu ambavyo sivyo. Semaji, mbona uonekane kama ulilewa kihivyo, ngumu kutetea, pambana tu ununue japo defender upeleke ukaombe msamaha, au sio? Kitu nimeshindwa kwenye dunia ni kuamini hawa wanaume. Atoke hapa kwa akiliwa ndani si atalala, wafanyakazi watupishe. Huyu anapenda mishangazi. Pia anaruhusiwa kuwa mke wa pili. Alisema amesema alikuwa amekaliwa, mbona mkavu tu. Kwa hiyo watu wamemkataa kwamba yeye Jembe One alisema kwamba amelewa, au sio bwana? Na kama unavyojua unapofanya kitu kwenye mitandao ya kijamii inabidi utafute namna gani ya kuweza kukataa kile kitu ama kuweza kuomba msamaha. Alisema kwamba amelewa, lakini hapa kwenye hii video wengi wameonekana kukataa kwamba hakulewa. Mwingine anasema kwamba shemeji, mbona uonekani kama ulilewa kihivyo? Mwingine akasema kwamba Mungu ni nyinyi mwanaume wa hivi wape ma BFF zangu, au sio? Mwingine akasema kwamba kasema alikuwa amelewa jamani, walevi kumbe walikuwa wanakuaga hivi, kalewa tilalila hata hajitambui. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wa Esma Platnumz wamjia juu na kusema kwamba huo ni uongo, hamna kitu kama hicho kusema kwamba umelewa wakati tunakuona kabisa macho ni makavu. Mwingine anasema kwamba kwenye ile riwaya yake mimi nilisema bora angejikataa kuliko hiyo dharura ya kukii kuwa ni yeye. Kwamba bora angesema tu ni AI. Sasa hivi watu wanatengeneza AI, kwa hiyo sio yeye. Huyu si Nadia, kazi ipo, kazi ipo kwamba huyu ni Nadia. Unaweza kumheshimu mtu kumbe ana mambo ya hovyo sana. Ndo na mimi nilikuwa najiuliza huyu mbona kama Nadia. Mwingine anasema kwamba wote wanazingua ndo walikuwa amelewa kweli. Mimi kama mlezi sioni pombe hapo, na usio bana, kwa sababu mashabiki wa Esma Platnumz manake wamekataa kabisa kwamba huyu shemeji yao hakuwa amelewa, bali alikuwa ni mkavu kabisa. Alikuwa yuko vizuri kabisa. Mwingine sioni ulevi wote hapo. Mtu mkavu anafurahia ujana alafu anatudanganya kalewa, au sio? Wewe yale ni mazombi sinema zetu, hebu niibie. Mi natoka nione ile movie ya yule Msauzi, sina imani na mwanaume yenyewe, hawa viumbe hatari sana. Uso umepakwa mapoda ya shangazi hapo, akibusiwa na poda inamishiwa. Mwingine anasema kwamba huyu kaka aliamua kuingia TikTok live kabisa. Esma usimsamehe huyu mtu alidhamiria kabisa kucheat. Yani manake mashabiki wamezungumza kwamba alichokifanya Jembe One ni hakika kabisa alidhamiria Kwa 100% kabisa kuchiti na kumchiti Esma Platnumz, na pia aliingia live TikTok. Imagine mtu anaingia live TikTok. Ni mpenzi wa mtu anaingia live TikTok akiwa na mwanamke mwingine. Inauma kiasi gani? Malipo ni hapa hapa duniani. Akumbuke kakake anavyowafanyia wengine, but I feel sorry. Maana yake ni kwamba akumbuke pia Simba anavyowafanyia wengine. Yaani sio tu kaka yake, Esma alimtoa huyu kaka kwa mwanamke wake juu juu kama Shamsa vile. Hivyo ni karma, au sio? Manake wakati Jembe anamwacha mke wake alimfuata Esma kwa mujibu wa shabiki hapa. Kwa hiyo ni kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kaka yetu akasema eti alikuwa kalewa, wala Jembe alikuwa hajalewa hapa, ila hata Yesi naona yuko live TikTok. Njoo uone Esma, usikubali dai talaka yako mwaya, au si bwana? Wewe talaka umepewa. Mwingine anasema kwamba alafu aseme alikuwa amelewa anafanya makusudi huyu, sio wa kumsamehe. Mwingine akasema ndio kalewa huyu, kalewa kalelewa, hem njoo nieleweshe ndugu wangu. Huo unalala hata mchana kwa ajili ya afya yako. Bora uwe single milele, uwe karibu na Mola wako, ila sio mgeza ila dada, yani unajua kabisa huyu mwanaume wa fulani na wewe unajiingiza hapo hapo. Mwanamke wanawake waliotoroga kafa vibaya sana. Haya sasa olewa wewe ukachezea hizo pasta kichwani, maana ulimuona Esma anafaidi, au sio bwana? Walikuwa hawapo kwenye mahusiano muda tu, na huyu kaka alikuwa na haya mahusiano tayari, ni vile tu vimevuja mtandaoni, Esma alikuwa anajua. Maanake ni kwamba hawa walikuwa na mahusiano na Esma alikuwa anafahamu kabisa fika kwamba hawa wana mahusiano, lakini sema tu alivunga na mambo mengine yaendelee kama kawaida. Mwingine sema leo umechelewa kuposti mambo hayo, mbona alikuwa hajaliwa shemeji yetu, gazeti lake ilikuwa alikuwa kwenye hali ya ulevi. Siku hizi asingiziwi tena, shetani ni pombe. Shetani pumzika. Manake zamani watu kwa wanasingizia sana pombe nani shetani, kwamba shetani amenipitia nikawa hivi, shetani kawa vile, lakini sasa hivi watu wanasingizia pombe. Madai yake ni AI eti, au sio? Mwingine kasema kwamba pombe iko wapi hapo? Huyu Esma atakuwa na mapungufu, haiwezekani, na hii pia apewe talaka, haiwezekani. Mwingine kasema toka hii movie ya Polygamist imetoka, naona kama ndoa nyingi zimevunjika, au unaona peke yangu hii? Yes. Mambo ya polygamist yalikuwepo tokea tulipoumbwa, hajaanza aliyosema, yamepungua. Zamani ilikuwa uwezo wako tu unaweza kutoa kuoa hata 100. Hiyo movie sio chanzo. Kwa hiyo hayo mambo aliyeigiza naye pia ametoa katika jamii mifano hai. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.